Mtu wa Mungu unayejiita nabii au mwinjilisti, kwa sababu mara nyingi watu wanaosemaga wana huduma huwaga hawachungiki, huwaga hawachungiki kabisa. Wao huwaga wanataka kuongozwa na ndoto na maono na Roho Mtakatifu. Lakini mimi kutokana na maisha ambayo niliishi huko nyuma, nimejifunza kuwa maisha ya mwanadamu yoyote yanahitaji mtu ili aweze, mtu aliyefaulu katika mengi katika maisha yake, sio aliyeijua Biblia, hapana. Mtu aliyefaulu katika maisha, aliyefaulu, aliyekutana na mengi, aliyekutana na mengi na akatoboa katika hayo mengi. Unahitaji kukaa chini yake ili uweze kujifunza. Maisha yako yanamhitaji mtu aliyefaulu mitihani mingi, aliyekutana na changamoto nyingi na akafaulu, na ambaye unamuona mpaka wewe mwenyewe unamuona kabisa yuko vizuri, sio aliyeenda chuo cha Biblia na akapewa cheti cha Biblia. Hapana, unamhitaji mtu aliyeishi maisha mengi ya wokovu, aliyekutana na vigingi vingi, aliyekutana na visiki vingi, na katika vile visiki akatoboa, katika vile visiki akatoboa na akawa salama. Unahitaji kukaa chini ya huyo mtu ili uweze kujifunza maisha yake, ili uweze kuona vile alivyokuwa anaenda, ndipo na wewe uje kwenda. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu, ndoto, mafunuo na maono yatakuacha njia panda wakati ambao haukutarajia. Yatakuacha pabaya wakati ambapo unahitaji msaada wa Mungu sana, au msaada wa mtu wa Mungu sana ambaye amewahi kupita humo. Kuna mengi ambayo tunakutana nayo au unakutana nayo, unakuwa unahangaika kupata majibu, wewe unakuwa hujui, unakuwa unaenda kumwomba Mungu na Roho Mtakatifu alete, na Mungu na huyo Roho Mtakatifu wanakuwa wananyamaza kwa sababu anajua una kiburi. Mungu ameweka watu ili sisi tukajifunze kwa watu. Toka mwanzo mwa Biblia mpaka Ufunuo, watu wengi ambao walifaulu maisha ni wale ambao walikaa chini ya watu wa Mungu, sio chini ya Roho Mtakatifu. Mtu wa Mungu, Mungu amefundisha watu wengi. Mungu alimfundisha Musa ili akina Joshua waje wakae chini yake, na mpaka Joshua alikuwa anasisitiza kwamba msikilize Musa, yashike ya Musa, sio ya mimi Mungu, ya Musa. Unamhitaji mtu, mtu wa Mungu, unamhitaji mtu. Mimi nimejifunza. Kuna wakati nilikuwa natamani kujinyonga nilipokuwa naishi maisha ya kinabii, maisha ya kiuinjilisti. Nilikuwa najiita mwinjilisti na nabii, nasimamia watu na waongoza watu na mimi, lakini na mimi nilikuwa natamani kujinyonga kweli. Nilikuwa na huzuni iliyokuwa imepitiliza. Nilikuwa na maswali mazito ambayo yalikuwa yamekosa majibu. Nilikuwa sipati majibu. Naingia kwenye mfungo nasema Mungu jibu. Mungu ananyamaza. Unabaki tu kulaumu Mungu unipendi, Mungu. Nashukuru sana Mungu kwa kuniongoza na kukaa chini ya mtu. Nilikuwa nasema naongozwa na ndoto, lakini kuna wakati ndoto ziliniacha njia panda. Ziliniacha njia panda. Ziliniacha njia panda wakati ambapo nilikuwa najua kwamba litatokea, kwa sababu nakuta kuna wakati unaota zinakuwa kweli. Unajua na leo nimeota itakuwa kweli, lakini unakuta zinakuacha wakati ambao ni utaenda kupitia aibu kubwa kweli kweli. Aibu kubwa kweli kweli, zinakudhalilisha kweli kweli. Maisha ya mtu yanamhitaji mtu aliyefaulu mitihani mingi, mtu aliyefaulu, mtu aliyefuzu kukaa chini ya Mungu, ambaye hata maisha yake ukiyaona unamuona Mungu ndani yake. Nafurahia sana kulelewa, nafurahia sana kukaa chini ya baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Nafurahia sana. Acha kiburi, kiumbe unayejiita nabii, mwinjilisti, au una huduma kubwa, au una ndoto kubwa. Unahitaji mtu ailee hiyo ndoto kubwa. Unahitaji mtu akulee, mtu akulee. Waebrania 5 na ule mstari wa 12 anasema kwamba kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Ninyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Watu wengi sana waga unakuta ametoka mlimani, alikuwa ni mtu wa kuombaomba sana, na baada ya kuombaomba sana, baadaye kutoka mlimani huko anapata ufunuo, wewe umekuwa mchungaji bila hata kukaa chini ya mtu, Bila kulelewa na mtu kabisa. Baadaye unakuta anaenda anasema na mimi nimekuwa mchungaji. Akikutana na yale magumu kwenye ule uchungaji ule, kwa sababu hajaikaa chini ya mtu, hajaikaa chini ya mtu. Akina Joshua, akina Elisha mara nyingi walifaulu ni kwa sababu walitazama. Kuna wakati Elisha alivuka mto ni kwa kutazama tu alipokuwa na Elia. Elia alifanya nini? Aliangalia Elia alivua vazi, aliyapiga yale maji kwa vazi lake. Na baadaye naye akaona, aha, baba yangu alivua koti, aliyapiga yale maji kwa lile vazi lake, kwa lile joo lake. Naye akafanya vile, na baadaye kweli maji akagawanyika akapita. Ni kwa sababu aliona, sio alipata ufunuo mpya. Hapana, alimuona baba yake alichokuwa anakifanya. Lakini sisi tunaenda kuanzisha makanisa, unaenda unakaa peke yako mahali, wewe unategemea tu kwamba utakuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu tu, hautaki kujifunza kwa yoyote, na Roho Mtakatifu na ndoto. Mtu wa Mungu, utaishia pabaya. Kama hujaishia kwenye mikono ya uganga wa kienyeji, nataka nikwambie, huyo Mungu utamwacha na utamchukia sana, kwa sababu kuna mengi hautapata majibu. Lakini akiweko mtu mbele yako, utakuwa unauliza tu. Mimi nafurahia sana leo hii nikikutana na ugumu tu, ni unakuta hata kama sijauliza, nikienda ibadani nakutana na majibu yangu yote. Nikikaa tu nimeenda labda ninahuzunika, labda kuna maswali yamenitatiza mtaani, ninakutana tu nikienda kanisani nakutana na majibu. Lakini pia hata kama labda hakuna ibada siku hiyo, lakini nikikutana tu na mtu wa Mungu, nikikutana tu na baba yangu, nikikutana tu na mama yangu Salome, nakutana tu na majibu. Yaani sura yao tu inakuwa na majibu, au inanikumbusha. Yaani nikiwatazama tu machoni inakuwa inanikumbusha masomo kadhaa ambayo yamekuwa wakinifundisha ibadani. Au muda mwingine unashangaa tu anaanza kuliongelea lile swala hata wakati mimi sijamwambia. Kwa unakuta naona nimebebewa mzigo sana. Nafurahia sana kuongozwa na mtu kuliko Roho Mtakatifu au ndoto na maono. Na naona maisha yangu yamekuwa ni vyepesi na nimestawi sana kuliko vile ambavyo nilikuwa nikiongozwa na ndoto na maono. Nilikwama. Nilikwama mtu wa Mungu, nilikwama. Nilikwama sana. Maka nilikuwa natamani kujinyonga tu, maana mbele sioni njia. Ni mtumishi lakini natamani kujinyonga kama wewe unavyotamani kujinyonga, kama wewe unavyotamani kufa kufa. Ni mtumishi, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ila unatamani kufa kufa. Usije ukajua ni mpango wa Mungu na utakufa unaenda mbinguni. Hapana, ni umechoka kwa sababu ya maswali ambayo yanakutatiza, kwa sababu hauna mtu mbele yako ambaye anaweza kuyajibu hayo maswali. Haleluya! 2022 kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu. Mtoto wa simba ni simba, lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Amen.